Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kutolewa hekaya kwamba mmoja katika vijana alimpenda binti na akaenda kwa babake akamwambia, baba, mimi nimempenda binti fulani na nataka kumuoa. Ile baba akamwambia, binti yupi huyo ambaye kwamba umempenda? Sikia Ali.
Naam.
Asema binti yupi huyo ambaye kwamba umempenda?
Unataka kumuoa.
Twende nikamuone mpate kuozesha mwanangu.
Naam.
Baba alipomuona ule binti bana akavutiwa na ule uzuri wake.
Kabisa.
Akamwambia, huyu binti bana si size yako, si mustawa wako kabisa, si level yako.
Naam. Kweli.
Huyu binti bana ni wa kulelewa na mababa kama sisi. Kwa hivyo nitamuoa mimi, hutomuoa wewe. Kijana akaudhika, kwa babake, hapana mzee, nitamuoa mimi, humuoi wewe.
Ehe. Naam.
Kwa hiyo akawa ni wenye kuteta yule baba yule kijana wake.
Na kijana.
Akasema twende kwa chifu.
Naam.
Walipokwenda kwa chifu akawaeleza, akamueleza story yao bana.
Kweli.
Akamwambia bana, kuna binti hivi na hivi na hivi, mzee bana ambadilisha kibao. Mzee asema mtaka yeye.
Hata yeye.
Ile chifu akasema muiteni huo binti nimuone, tupate kumuuliza yomtaka nani kati yenu nyinyi wawili.
Naam. Eh. Binti akaitwa.
Binti akaitwa.
Naam.
Chifu alipokuja kuiona mbati, chifu asema hapana,
Ehe. Hii ngoma naitaka mimi.
huyu binti ni wa kulelewa na machifu kama sisi bana, watu na vyeo vyao, haezi kulelewa na watu kama nyinyi.
Namtaka mimi. Kweli.
Kijana akasema hapana, nitamuoa mimi. Baba asema uwangu, chifu asema uwangu. Kesi kapanda, twende kwa waziri.
Eh.
Wangapi hao?
Wanne.
Waziri na akasema muiteni, nitaka nje muone, nimuulize yamtaka nani?
Huyo binti. Kweli.
Sitaelewana.
Naam.
Binti alipoletwa kwa waziri, waziri kumuona, waziri akasema bana, huyo binti huyu binti ni level yetu, si nyinyi machifu na nyinyi raia wa kawaida.
Naam. Namtaka mimi. Si nyinyi machifu. Watu na raia.
Oh, kila mtu namtaka mimi, namtaka mimi.
Yaani kweli.
Kesi kapanda paka kwa amiru albaldati, kiongozi wa huo mji sasa, ngazi ya juu.
Naam. Lazima Naam. Eh.
Kiongozi sasa muiteni tupate kumuuliza mtaka nani. Kiongozi alipomuona binti naye akasema hapana, huo kulelewa na president kama sisi, uzuri wote huo si nyinyi, huu uzuri ni kulelewa na mapresident kama sisi, watu na senti zao.
Kiongozi naye akasema sisi si nyinyi. Ni watu kama sisi.
Nadhani hayo yako kama mpaka sahi yako Kuna wasichana wa matabaka, kuna wasichana wa kimaskini watolewa na maskini, wa Kiarabu watolewa na Waarabu, wa kitajiri watolewa na kitajiri hivyo.
Ni kweli. Ni kweli ya. Ehe. Wa juu juu chini. Kweli.
Sasa bana, ile binti akamwambia bana, sikizeni, isiwe kesi kubwa bana, mimi nitakimbia.
Mm.
Na kumsalam, na nikikimbia mtanikimbiza.
Naam. Kweli.
Yule ambaye kwamba atabahatikiwa kunishika nitakuwa miliki yake na yeye atakayenioa mimi.
Naam.
Si tuelewana hali.
Ni kweli.
Msichana akaanza kukimbia kweli.
Ehe.
Watano sasa, ashabu, alabu, wadhabitu, alwaziru na ule amir.
Naam.
Baba, kijana, yule chief, yule waziri na yule president.
Chifu. Naam.
Wakaanza mkimbiza, wakamkimbiza mbio mpaka wakaanguka kwenye shimo.
Ndio. Kweli.
Walipoanguka kwenye shimo, akaja yule binti akamwambia, mwanijua mimi ni nani? Mimi ndo yule ambaye kwamba watu wote wananikimbiza kwa nyuma yangu, wananifukuza mimi, na hakuna hata mtu mmoja anayeweza kunishika. Wameitupa dini yao, wameyatupa maisha yao, wanaipoteza akhira yao kwa ajili yangu mimi kuja kunifukuza. Kila mtu anifukuza mimi, kila mtu anitaka mimi, na hakuna anayeweza kuja kunishika mpaka mwisho wa hivi uingia katika shimo.
Naam. Nakupata.
Mwajua mimi ni nani? Akamwambia hatujakujua. Anasema mimi ni dunia.
Naam.
Hakuna atakayeweza kuikimbiza dunia, kaipata mpaka atakuja kuingia wapi?
Shimoni.
Katika kaburi. Sisi tuko pamoja.
Kweli. Naam.
Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.